Okay, naam. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Haya, twendeni haraka haraka ndugu zangu, mvuto mwingine huu hapa. Nadhani wote tunaelewana nikisema mvuto ni kitu gani. Sawa sawa. Moja kwa moja unaamka siku ambayo umeamua kufanya zoezi hili na unachukua maamuzi ya kufanya ninachokuelekeza hapa. Sawa sawa. Aha, kwa hiyo cha muhimu, nenda duka lolote linalouza sana kupitiliza, kisha panga foleni wakati limechanganya vizuri kabisa, huku unanuia na wewe kupata wateja. Nielewa sawa sawa. Kisha unanunua mchele wako kiasi chochote, inategemea unataka wingi gani wa dawa yako pale utakapotengeneza. Wewe mtaalamu mwenzangu, wewe mtu ambaye sio mtaalamu unisikilize sawa sawa. Baada ya kununua mchele wako huo, unarudi nyumbani na mchele wako, kisha unauloweka. Nikikwambia kuloweka, ina maana unatakiwa kunielewa nazungumza nini. Utauloweka, yani unautia katika chombo. Zumuni letu tunataka ulainike, alafu baadaye tufanyie kile tunachokitaka. Baada ya kuloweka, basi sio baada ya kuloweka, kumrazi, ina maana ukisharudi nyumbani na huo mchele unauloweka, baada ya kuloweka kuna watu utasema tuuloweke na nini mwalimu? Utauloweka kwa kutumia soda pendwa, soda yoyote inayopendwa sana, sawa sawa. Soda yoyote unayojua inapendwa sana sana, Kilingeni tunatumia Fanta au Coca-Cola. Hizi soda au Mirinda ile nyeusi ni soda ambazo zinakimbiliwa sana, zinapendwa na watu. Unaelewa sawa sawa. Zote kwa pamoja unaweza ukazichukua ukiweza. Ukisha uloweka siku nzima sawa sawa, au niseme masaa 16 na zaidi, tayari mimi najua hichi chombo kimeiva. Utakachokifanya, soda utaitenga kivyake na mchele utatenga kivyake baada ya masaa niliyokuagiza kukamilika. Ina maana unachuja ule mchele vizuri, unatia, unaweka zile soda pembeni, alafu tunabaki na mchele wetu. Sawa sawa. Nadhani tunaelewana. Kuna mtu ambaye ananichengaga hapa, najua wote ni waelewa. Umeelewa eh? Kwa hiyo mchele ukishautenga, soda umeitenga. Baada ya hapo unauanika juani huu mchele vizuri kabisa. Kisha baada ya kukauka unausaga vizuri, unakuwa unga. Unausaga vizuri upate usembe, ule unga mwepesi. Unarudi katika duka hilo hilo. Kisha unanunua tena pipi aina yote ambazo unajua zinapendwa sana, au biskuti, yote kwa pamoja unachukua zozote zinazopendwa na watu na watoto. Kisha pia hizo pipi pamoja na hizo biskuti unazisaga, zinakuwa tena usembe, zinakuwa unga. Sawa sawa. Ehe. Somo letu liko namna hii. Baada ya kusaga vitu vyako vyote, unakuja kuvichanganya pamoja. Hivi vitu naomba muwe mnaviandaa mkiwa na usafi wa mwili. Jamani, tunaenda haraka haraka ili tuokoe muda, tunagawana majukumu rafiki, ndugu zangu. Kwa hiyo umeshachukua pipi kwenye lile duka, panga foleni kama ulivyopanga kama awali. Kisha ukifika wakati wako huku, wakati uko kwenye foleni usisahau kusema, jamani, sioni wivu mbaya nilivyosimama kwenye biashara hii. Natamani na mimi angalau nipate hata nusu ya watu hawa, au hata nikipata zaidi nitashukuru. Sawa sawa. Baada ya kunungunika kunungunika, unasema kwa uzuri, usiseme kwa kuchukua nyota ya mwenzio. Unasema kwa zumuni la kupata ufumbuzi. Naelewana sawa sawa. Ufumbuzi wa nini? Ufumbuzi wa biashara yako. Umechanganya vile vitu vyako pamoja, bisikuti, umechanganya pipi, umechanganya na mchele sehemu moja. Basi uzungushe vizuri kwa manuizi. Mimi nataka mambo mazuri kwenye kazi yangu, kilinge changu hichi nataka mambo mazuri, nataka wateja waje, wateja wenyewe waje kweli na imani zao, sio watu wakuja kujaribu vilinge. Unanuia, nataka wateja wajae. Kama ni duka, kama sijui ni una shule, umefungua shule yako binafsi yaipate watoto, itisha eh? Kama umefungua ofisi za mikopo huoni watu, fanya zoezi hili, wallahi nakuthibitishia. Una ofisi ya aina yoyote, wewe ni muuzaji wa maduka makubwa, una hardware uielewi, ni kubwa lakini huoni wateja, Tumia njia hii utakuja kunishukuru. Mchele hauna idani, mahali unavuruga kabisa. Tunaenda kiimani hapa, unielewe. Kama una imani mzee, wachana tuna mimi, tunaenda kiimani. Kama una imani fuatana na mimi, sawa sawa. Ukisha changanya vitu vyako vyote, unatafuta mafuta yanaitwa Gift of Zanzibar, kachupa kadogo, lakini hiyo harufu yake, hata ukiingia kwangu utajua kabisa Muombe na kile kitu amenifundisha, maana unaikuta kuanzia mlangoni. Unaelewa? Tafuta mafuta yanayoitwa Gift of Zanzibar. Tafuta mafuta yanayoitwa Gift of Zanzibar. Nunua, sitouzwa 10,000 ya mafuta, sio ghali. Ukiyataka pia kama uko mbali, haya utaweka nauli, unayapata na kwenda kufikia ulipo. Ningekuwekea picha hapa lakini sina hiyo picha. Kwa hiyo mniwie radhi kidogo, tusamehane. Nilikuwa natamani kuwaleteeni vitu, sasa naona nachelewa mpaka niwatafutie hiyo picha kuwaonyesha, nitachelewa. Kwa hiyo lipokeeni hivyo hivyo nilivyolileta. Popote nenda maduka ya Kisuna, mwambie bwana nimeagizwa hapa na shehe wangu, nataka mafuta yanayoitwa au wengine wanaita marashi, mwingine anaita mafuta hivyo hivyo, mwingine anasema tu nipe manukato yale ya manukato ya nini, manukato ya naomba manukato ya Zanzibar yale, lakini jina lake halisi yanaitwa Gift of Zanzibar, zawadi ya Zanzibar. Sawa sawa. Kisha utachanganya na huo mchanganyiko wako. Hapa nazungumza kama wewe ni mtaalamu, tafuta kibuyu chako kidogo, kajitunguri fulani, mzee utanishukuru. Ehe. Mzee, sina hila, leteni basi hata na hivyo mlivyo navyo mwakaa navyo ndani. Njoni tubadilishane. Haya, ninyi msiokuwa wataalamu, unaweza ukaweka katika chupa. Wewe mtaalamu, chukua kibuyu chako kidogo, kitengeneze vizuri, tia ule mchanganyiko niliokuagiza. Ili kombora ni hatari, wallahi la adhimu. Naongea kitu ambacho nimekifanya mwenyewe, nimeshafanyia watu, nimeona majibu yao na wao wameona majibu. Sawa sawa. Unachukua kale tule tutunguri twako, kisha unatia haya madawa niliyokuelekeza ulioyasaga kwa manuizi. Baada ya kuyatia humo, unachokifanya hapo, unaweka hayo mafuta yo Gift of Zanzibar, unamiminia humo ndani. Baada ya kumiminia humo, basi utafunga, au wewe ambaye sio mtaalamu unafunga kwenye kitambaa cheupe, unaenda kuzika njia panda hilo bomu. Sasa unaacha hilo fundo lako hapo siku 6, kisha siku ya 7 ukachukue fundo lako. Wewe ambaye umetengeneza kama mtaalamu mwenzangu, kama ni tunguri au kibuyu, basi unaenda na kibuyu chako pale. Ndimi, tafuta ndimi yote ambayo ni mvuto. Kama ni mtaalamu, ina maana nikikwambia ndimi unanielewa. Tafuta ndimi ya mti ambao ni wa kitaalamu. Mimi sinaga kuficha ficha mzee, sijui niseme nikuelekeze nini ili usiseme mimi mchoyo. Nenda kachukue mzizi ule ukatisha njia, mzizi wa mti ulioko kando ya barabara, alafu mzizi wake umekuja barabarani ukavuka karibia ukute ng'ambo ya pili ya barabara, kata ule, weka kwenye hichi ninachokuelekeza. Hii ni ndimi. Haya jamani, nitakupigia. Haya. Aha. Haya, nimewakimbia kidogo, nipokee simu zenu, maana hizi simu ni za kwenu, sio za kwao. Niliwatoroka kidogo, nipokee simu za wenzenu kidogo, sawa sawa. Aha, tulikoishia ndipo hapo hapo tunaendelea. Nimesema funga katika kitambaa, au kama ni mtaalamu tafuta ndimi ufunikia juu ya kibuyu chako. Nenda moja kwa moja kazike njia panda siku 6. Siku ya 7 ukachukue, rudisha nyumbani au kilingeni au ofisini moja kwa moja. Yale mafuta ya Gift of Zanzibar hakikisha umechukua mengi shehe. Wewe bimama, wewe mtaalamu mwenzangu, yeyote yule, wewe kijana, wewe mwanafunzi wangu, hakikisha unachukua mafuta ya kutosha. Chukua hata chupa 3, 4, hata 5 ili yanukie vizuri pale mzee. Mzee, unaujua mchele?
Hapo mimi nakuambiaga, mimi nimefundishwa na vijana wangu wanasema hapo kumekucha, hapo Muombe kumekucha. Ili bomu ni matata. Matumizi yako namna hii. Hii dawa basi utaichukua kidogo, utakuwa unaitumia kukoga, utakuwa unaitumia kudekia ofisi, utakuwa unatumia kuchoma. Sawa sawa, kuchoma. Haya, ukisha unakuwa unatumia kudekia ofisi yako, unatumia kuchoma pale kwenye ofisi yako, au unaweza kutumia kujichanja katika mwili kwa mvuto. Nyongeza ya somo letu, unachukua dawa hii unachanganya na asali, kisha unapaka kidogo kwenye maeneo. Hawa ni wale wahusika wa mambo ya mahabati. Chukua kidawa hichi kidogo, chukua na asali, alafu paka maeneo, uwe wa kike wa kiume, pakaza kidogo, alafu kutana na mwenzi wako, utanikumbuka. Haya, hayo maneno hayo tuache. Ila ukutane na mwenzi wako kabla haujaelewa nani, haijakauka. Ndugu yangu, unaujua mchele? Kuna mtu anauchukia mchele? Basi niishie hapo, natumai mmenielewa sawa sawa. Jifunzeni kwa utaratibu, tusiwe watu na choyo, tusiwe na hila jamani. Sawa sawa, niishie hapa ndugu zangu. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Namba za simu ni 0743 19 98 47. Unaanza na alama kujumlisha kisha 255 743 19 98 47. Naitwa Dr. Muombe. Kwa mawasiliano unataka kujua zaidi, piga simu inshallah.